Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful Monday. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye umeendelea kudropisha comment yako and I hope siku yako iko fresh kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. We have Tanasha Donna. Jamani, jamani. Du, hatari na nusu. Leo Tanasha bwana amefanya kitu fulani hivi ambacho kika kama vile kikatushangaza wengi na kufikiria ina maana kila mwanamke ambaye anakuwa yupo karibu na Diamond Platnumz anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuwa mwanamuziki au inakuwaje? Tanasha bwana kupitia YouTube channel yake kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiposti na kusema kwamba hivi karibuni anaenda kudropisha ngoma yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story yake ameposti viclip fulani hivi kama vile vipicha ambacho vinaonyesha hivi karibuni anakuja kudropisha ngoma na haijajulikana itakwenda kwa jina gani au itakuwaje, lakini kuna picha ambazo zinaonyesha akiwa yuko ana dance kama na ma video vixen pale mbele, kama na madensa, yani yeye amevaa kama kipensi fulani hivi, alafu kuna wadada fulani hivi madensa wako pale mbele kama wana shake hivi wanafanya nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta tofauti na kusema kwamba ina maana Tanasha naye pia kumbe ni mwanamuziki au imekuwaje? Maswali mengi sana ambayo yametanda katika vichwa vya watu wengi kujiuliza, ina maana Tanasha naye lini alianza kuimba? Hivi ni nini jamani, mbona kila mtu sasa hivi amekuwa mwanamuziki? Aliandika hivi, guys please do me a favor and go subscribe to my YouTube channel. I am about to release some fire content, so help me get those numbers up please. Yani anamaanisha kwamba jamani, nendeni basi kule mkasubscribe YouTube channel yangu kwa sababu nataka kudropisha kitu fulani hivi cha moto, na mkaongeze namba za subscriber ili tukija tunakuja kufanya mambo makubwa. YouTube channel yake anatumia Tanasha Donna Oketch, ndio jina la YouTube channel yake. Ukienda kule YouTube utaweza kumsearch pale, utakuwa umemuona anatumia Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo akawa ameandika hivyo na aliposti kinani kingine akaandika, aliposti kipicha fulani kingine ambacho kinaonekana kama wapo location wanashutiwa, ni video hii inaonekana wanashutiwa, akaandika something big on the way, akaka vile viemoji kama vya muziki, unajua vile ukiwa kama unasikiliza music kuna viemoji fulani waga tunaviweka vile kama vya mawimbi ya sauti yanapanda na kushuka. It means kwamba kuna kitu kinakuja, ni ngoma nataka ku release. So tunamkaribisha katika game ya muziki, lakini maswali mengi sana yameibuka kwamba huo wimbo anaweza kama amemshirikisha mpenzi wake Diamond Platnumz humo ndani au imekuwaje? Anaweza kama ameandikiwa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu pia Diamond ni mwandishi mzuri wa mashairi, asilimia kubwa ya ngoma zake huwa anaandika mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanafikiria, wanasema yaweza kuwa labda Diamond atakuwa amemwandikia hiyo ngoma au yeye mwenyewe ameandika au nani amemwandikia. Lakini ukumbuke tu kwamba Tanasha amekuwa na familia ya muziki karibu, kwa sababu hata tumewahi kumuona katika ile video ya Alikiba ambayo alimshirikisha Christian Bale ambayo ilikuwa inaitwa Na Gharamia. Tanasha ndiye alikuwa video vixen katika video ile. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba muziki ni kitu ambacho amekuwa nacho karibu, mbali na utangazaji alioko nao, ni utangazaji ndio career yake ambayo tunafahamu yuko nayo, ni mtangazaji wa NRG Radio iliyoko pale Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo unajua asilimia kubwa watangazaji wakiwa wanakaa karibu pale na muziki wanapiga, kuna wengine wanaendaga hadi unakuta wanaanza kujua muziki, na hata mtu akitoa ngoma mbaya anaweza akatoa comment zake akasema no, hapa ameharibu, angefanya hivi, angefanya hivi. So yaweza kuwa ameona kwamba ana fursa nzuri ya yeye pia kukaa karibu na muziki na akaweza kuachia ngoma yake. Tunafahamu kwamba ni mtangazaji, ni mwanamitindo pia, lakini ni makeup artist kama ambavyo yeye huwa anasema ana makeup watu mbalimbali, lakini ni video vixen kama ambavyo tunafahamu hivyo. Sasa ameongeza title nyingine, status yake nyingine imeongezeka, ataenda kuwa mwanamuziki very soon na ataweza kudropisha ngoma yake. Huko nyuma anasema aliwahi kutoa ngoma, ingawa ni ngoma ambayo haikuwahi kuhit na haikuwahi kujulikana sana. Kwa hiyo yaweza kuwa hii inayokuja Na ukiangalia sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inaweza ikapata nafasi kubwa sana ya kufahamika kulingana na umaarufu ambayo yuko nao sasa hivi. Ana umaarufu mkubwa sana kule nchini kwao Kenya, lakini pia ana umaarufu mkubwa hapa nchini Tanzania na nchi zingine ambazo amewahi kuishi. Nikukumbushe tu kwamba ni binti mwenye asili ya nchi mbili, ana asili ya Kikenya pamoja na Belgium ambaye amechanganyana hivyo, ila asili yake kabisa ni Mkenya, umeona? Kwa hiyo ukiangalia hichi ambacho kinaendelea hapa utaona kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja. Lakini maswali ya watu wengi yamekuja kwamba ina maana asilimia kubwa ya wanawake ambao wanakuwa wana hang sana na Diamond Platnumz wana nafasi kubwa ya kuwa wanamuziki. Swali hili linaweza ukalipa tiki na pia ukalipa kosa kulingana na ukiangalia katika listi ya watu. Tukianza na mpenzi wake wa kwanza ambaye ni Wema Isaac Abraham Sepetu. Wema pia kuna wimbo ambao iliwahi kutoka, ameshiriki, ameitia vionjo vionjo mle ndani, ameimbaimba. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba alipata nafasi ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, yaweza kuwa labda ndio maana alijaribu katika muziki.
Huwa silali kabisa kimwaza yeye, Nikifumba macho yangu namwona yeye.
Lakini mtu mwingine pia ambaye amekuwa na Diamond Platnumz, huyu yeye hata kabla ya kuwa na Diamond Platnumz, yeye amekuwa ni mwanamuziki kabla ya kukutana na Diamond Platnumz. Hapa anakuwa anamzungumzia baby mama wake Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili. Zari yeye ni mwanamuziki kabisa, na hata ukienda kule YouTube, ukienda katika platform mbalimbali za kudownload ngoma, unaweza kuona ngoma zake. Zari yeye ameanza kuwa mwanamuziki kabla hata kuja kuwa mjasiriamali mkubwa huko, na wanamuziki wake ameanza kufanyia nchini Uganda, baada pale akaenda South Africa na kufanya na nchi zingine tofauti, lakini yeye amekuwa mwanamuziki hata kabla ya kukutana na Diamond Platnumz. Lakini sasa mtu mwingine ambaye tumeona amekuwa karibu na Diamond Platnumz na amekuwa mwanamuziki, huyu tu ache ukaribu, pia ni mzazi mwenzake ambaye amejaliwa kupata naye mtoto mmoja. Hapa nakuwa namzungumzia Hamisa Hassan Mobeto, Madam Hero. Yeye pia umeona ukaribu wake na mahusiano yake na Diamond Platnumz yamempa nafasi kubwa pia ya kuwa mwanamuziki, lakini pia yamempa nafasi kubwa ya kuweza kuwa maarufu zaidi ya pale alipokuwa na kuweza kumsaidia kumsogeza hata anapokuwa anatoa ngoma watu wakazifuatilia. Actually kama ukikumbuka kwamba alikotoka Hamisa alikuwa ni muigizaji tu wa filamu za kibongo, lakini alikuwa ni video vixen ambaye tumewahi kumuona katika video za watu tofauti tofauti huko nyuma, na hata katika video ya Salome ya Diamond Platnumz ambaye alimshirikisha Rayvanny, Hamisa tulimuona mle ndani pamoja na Tunda Sebastian walionekana. Sasa yaweza kuwa kuanzia pale ndo akaanza kuona kwamba na mimi ipo siku naweza nikafanya muziki, naweza nikatengeneza kitu kikaja kwa namna ya muziki nikawa msanii. Lakini ukiangalia pia aliweza kushiriki kutia vionjo vyake katika ule wimbo wa Diamond Platnumz ambaye yuko na Mbosso pamoja na Lava Lava Wajibebe, ana kile kijisauti ile I like it, yule ni Hamisa Mobeto. So baada ya pale tukaja tukaona ameachia ngoma yake ya Madam Hero, ingawa Madam Hero ilianza kutoka kabla ya Jibebe, na Jibebe ilikuwa imeshafanyika muda, kwa sababu Madam Hero inatoka, Hamisa na Diamond walikuwa wamesha separate, walikuwa kila mtu yuko peke yake. Hamisa alikuwa amesha move on kwa Diamond Platnumz, ndo akaamua kutoa Madam Hero, na muda huo Jibebe ilikuwa bado haijatoka. Kwa hiyo it means kwamba Jibebe ilifanywa kabla Hamisa hajaachana na Diamond Platnumz, alafu akaja kui-release wakiwa wameshaachana. Mtu mwingine ambaye amekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz na amekuwa ni mwanamuziki ni Official Lee. Ukimwangalia Official Lee alianza kama video vixen. Alianza kuonekana kwenye video ya Rayvanny ya kwetu ambayo ilikuwa ni video ya kwanza kabisa ya Rayvanny akiwa yuko chini ya Wasafi, lakini pia akaja akaonekana kwenye video ya Mbosso ya Hodari, na baada ya pale tumekuja tumemuona rasmi amekuwa mwanamuziki, umeona? Kwa hiyo unaangalia ni vitu ambavyo asilimia kubwa kuna wasanii ambao wanaenda kutumia ukaribu wa Diamond Platnumz na kuweza kujipublish wao na kuweza kufanya kazi ambayo labda huko nyuma walikuwa wanaitamani kufanya siku moja, lakini walikuwa wanakosa pa kutokea, na aidha kuwa labda walikuwa hata hawawazi kufanya. Ule ukaribu wa Diamond Platnumz unawasababisha wao waweze kuwa wanamuziki na waweze kufika sehemu ambayo siku moja walitaraji kufika, au hawakuwahi kuwaza hata katika ndoto zao kwamba ipo siku watakuwa wanamuziki, lakini ule ukaribu tu wa Diamond Platnumz unawasababisha wao waweze kuwa wanamuziki na wafanye kitu kikubwa katika maisha yao. Sasa ni story ambayo tulikuwa tumekuandalia ya Tanasha Donna Oketch ambaye iko hivyo. Ya baby mama huyu anataka kufanya makubwa, na actually tunamtakia kila laheri kwa sababu ni kitu kizuri kama mtu umeamua kufanya hivyo, wacha tumsupport. Unajua muziki ni kazi kama kazi zingine. Ukiufanya kama biashara utafika mbali na maisha mengine yataendelea. So shout out kwa Tanasha Donna Oketch, tunamtakia kila laheri katika safari hiyo ambayo ataenda kuianzisha.
Mbali na Tanasha bwana, tuko na Hamisa Hassan Mobeto. Tuna story yake hapa, tukaona si mbaya tukijoin kwa mke mwenzake. Kumbuke tu kwamba Tanasha na Hamisa wametoka na mwanaume mmoja, ambapo Hamisa yeye ni mzazi mwenzake na Tanasha ni mume wake mtarajiwa. Tunakuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Mr. Nana, Mr. Mapenzi, mtu ambaye akikaa karibu na wewe tu unakuwa na neema. So bwana Hamisa, tunafahamu kwamba Hamisa ametoka kwenye uigizaji wa filamu, kwenye video vixen, Miss After School Bash na modo, lakini pia ni mjasiriamali, mwanamitindo wa mavazi mbalimbali. Sasa hivi ni mwanamuziki. Alianza na ngoma yake ya Madam Hero, akaja na ngoma yake ya Tunaendana, nao anatamba na ngoma yake ya Sawa, na anaenda anabadilika. By the way, toka alikotoka mpaka ambapo yupo sasa hivi tunaona anazidi kukua kimuziki. Kwa hiyo tunampa shukrani yule ambaye alimleta Hamisa na kuweza kumtengeneza amekuwa Hamisa wa leo, ingawa wametofautiana. Tunafahamu kwamba wimbo wake wa kwanza kabisa wa Madam Hero alitengenezewa na Foby. Aliandikiwa mashairi na Foby. Foby ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ana nyimbo zake kadhaa kadhaa ambazo zimetoka na tunazifahamu, lakini pia amewahi kuwa na ngoma tofauti tofauti ambazo amewahi kushirikiana na watu tofauti tofauti. Ana wimbo ambao unaitwa Lawama, alishirikiana na Karin, kama Karin unamfahamu, ambaye anatamba na wimbo wake ambao unaitwa Washa. Karin ni mtoto wa Gardner Habash kama unamkumbuka. So Foby ameandikia wasanii wengi wengi mbalimbali ambao hata kama amewahi kuwataja tofauti tofauti, na kuna wengine ambao amewahi kusema kwamba ni siri kwa sababu wao hawajapenda kumtaja kama ni mwandishi wa ngoma zao. Kwa hiyo hata yeye amesema anaweza kaa asiwe anawataja sana. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao amewahi kuandikia, ambao aliwahi kuwataja ni Banana Zolo. Banana Zolo alimfuata akamwambia, mdogo wangu, hebu niandikie ngoma, na yeye alifanya kama kujitolea tu, lakini baadaye Banana Zolo akamwambia no, wacha nikulipe kwa hichi kikubwa ambacho umenifanyia. Lakini amemwandikia Karen, alimwandikia wimbo wake ule wa kwanza wa Lawama ambao alishirikiana, lakini kuna ule wimbo ambao alishirikiana na Karen unaitwa Kitanda. Kuna ngoma nyingi sana ambazo amefanya. So aliona pia Hamisa ana kitu, akaamua kumwandikia Madam Hero na akamwambia Hamisa, hebu fanya. Na nakumbuka aliwahi kunukuriwa Foby anasema, Hamisa anasema kwamba yeye alikuwa hajui kama anajua, lakini Foby akamwambia utaweza, hebu chukua hii kitu fanya afu uone itakavyokuwa. Na by the way, Madam Hero ilimtambulisha vizuri. So kuna malalamiko ambayo yametokea. Foby alikuwa anafanya interview na kituo kimoja cha television kutoka hapa nchini Tanzania, na akasema kwamba Hamisa kama vile anamdharau, kama vile amemkacha. Unaambiwa msanii Foby ambaye ndiye alimtoa kimuziki Hamisa Hassan Mobeto, baada ya kumwandikia wimbo wake wa Madam Hero, amefunguka kitendo alichofanyiwa na Hamisa ambacho anadai kimemkatisha tamaa sana. Akizungumza kwenye interview ambayo alikuwa akifanya, Foby amesema kwamba baada ya kumwamini kuwa Hamisa ameshatoka kimuziki, alimuomba afanye naye kazi ili ampe shavu kutokana na umaarufu wake, lakini cha kushangaza mpaka sasa Hamisa bado anamzungusha licha ya jitihada zote alizofanya juu yake. Foby amesema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu nilipanga, ngoja nimweke huyu mdada kwa sababu nishamtengeneza kimuziki, nimweke kwenye wimbo wangu. So unajua wabongo wanapokuwa wanahitaji kitu wanakuwa wapole, lakini wakishapata basi tena. Nikamcheki akaniambia ngoja nifikirie, amesema Foby. Foby alisema hivyo kwa baada ya kuona kwamba Hamisa amekuwa na fan base kubwa. Kiukweli Hamisa ana mashabiki wengi sana, akaona iko sababu yeye pia kuweza kufanya ngoma moja pamoja na Hamisa. Hamisa akaweza kumpush na yeye kumsogeza akafika sehemu fulani, ingawa Foby anafahamika, lakini alitamani aweze kufika sehemu fulani, lakini ndio hivyo sasa. Hamisa amekuwa akimzungusha, anaingilia huku anatokea huku, akimzungusha anaingilia huku anatokea huku. Mwisho wa siku imekuwa ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wake. Na mimi pia niliangalia ile interview ambayo alikuwa akiifanya, nakumbuka nilikuwa namtazama, akasema kwamba ni kitendo ambacho kimemuumiza na anafikiria kuacha kuandikia wasanii wengine kabisa, kwa sababu kuna watu wanaoandikia bure. Kama Hamisa alimwandikia bila kumpata senti 5, lakini malipo yake yamekuja kuwa hayo, anamuhitaji waweze kusaidiana, lakini mwisho wa siku Hamisa yeye kama vile anakuwa accept kile na appreciate mchango wake, kwa sababu mtu kama alikusaidia, kwa nini wewe leo unakuja kuanza kama kumzungusha? Figisu za hapa na pale zimekuwa nyingi, kitendo ambacho binafsi kimemuumiza, na hata kama angekuwa ni mtu mwingine labda kingemuumiza. So haya ni maneno ya Foby, lakini kwa upande wa Hamisa Mobeto hajajibu chochote. Wacha tuone Hamisa atajibu nini, alafu tutakuja tukuletee hapa hapa kupitia Mwendokasi TV. So usikae mbali na YouTube channel yako Mwendokasi TV, usikose kusubscribe YouTube channel yetu na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimekufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. It's your Bab Girl Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.